Katika mwendelezo wa kuelezea upotofu wa kundi hili la Khawarij, ni katika itikadi zao potofu kuwajeruhi masahaba na kuwakashifu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia kuwakufurisha masahaba wakiwemo makhalifa wawili. Ndugu zangu Waislamu, makhawarij wanakiri na kuamini ukhalifa wa Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kadhalika wanakiri na kukubali ukhalifa wa khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na wanakiri kwamba ukhalifa wa masahaba hao wawili ni ukhalifa sahiha wa kisheria. Na pia Khawarij wanakubali kwamba ukhalifa wa makhalifa hao wawili Abu Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma ni ukhalifa ambao uliridhiwa na masahaba wote. Pia makhawarij wanakiri kwamba ukhalifa wa makhalifa hawa wawili ni ukhalifa uliokuwa sawasawa, uliokuwa katika njia ya sawasawa, njia aliyoiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia wanakiri makhawarij kwamba ukhalifa wa makhalifa hao wawili ni ukhalifa uliokwenda sawasawa kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na kuridhia, mpaka alipowafisha Allah subhanahu wa ta'ala makhalifa hawa. Na jambo hili hakuna anayelikataa katika Waislamu isipokuwa mwenye itikadi ya Mashia Ar-Rafidha. Ndugu zangu Waislamu, makhawarij baada ya kukiri na kukubali ukhalifa wa makhalifa hao wawili, shetani akawatoa katika haki, shetani akawatoa katika usawa, akawaingiza katika batil. Makhawarij hawa akawaingiza katika upotofu. Ulipokuja ukhalifa wa Uthman radhiyallahu anhu, makhawariji wakaupinga na kuukataa ukhalifa wake. Kadhalik ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu baada at-tahkim, wakaukataa ukhalifa wake na pia kumkufurisha Ali ibn Abi Talib na Khalifa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhuma. Na hivi ndivyo anavyofanya shetani. Ash-shaytanu lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shetani akawatoa makhawarij katika haki, akawapeleka katika batil, akawatoa katika huda, akawapeleka katika dhalala. Sheitan. Ndugu zangu Waislamu, pia makhawariji hawa hawakuishia kumkufurisha Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma, bali waliendeleza ukafiri wao, wakamkufurisha Talha ibn Ubaidillah wa Muawiya ibn Abi Sufyan, kadhalika wakamkufurisha Amr ibn al-As, wakamkufurisha Abu Musa al-Ash'ari, hatimaye wakamkufurisha Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhum ajma'in, pia na ashabul Jamal was-Siffin, wakawakufurisha masahaba walioshiriki katika fitna ile ya Jamal na Siffin. Ndugu zangu Waislamu, makhawariji wanaungana na Rawafidh katika jambo hili la kuwakufurisha baadhi ya masahaba. Arrafidha tumeelezea katika itikadi zao potofu na ukafiri wao, Rafidha ni kuwakufurisha masahaba wa Mtume sallam wote takriban isipokuwa watatu.
Kadhalika Khawarij wamejiunga na Rawafid katika kuwakufurisha baadhi ya masahaba wakiwemo makhalifa hawa wawili Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Ahlul ilm wameandika itikadi zao hizi, maulama wameandika katika vitabu vyao itikadi hizi za kikhawarij, ambapo ni kuwakufurisha masahaba. Wameandika wengi katika maulama, akiwemo al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, ameandika katika kitabu chake Maqalatul Islamiyin, akaandika jambo hili la makhawarij kuwa kufurisha masahaba. Faqala rahimahullah, falkhawarij biasriha yuthbituna khilafata Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, وينكرون خلافة عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب رضي الله عنهما، ويكفرهما ويكفرون طلحة ويكفرونهما ويكفرون طلحة وعمر بن العاص وأبا موسى الأشعري رضي الله عنهم أجمعين. الإمام أبو الحسن الأشعري katika kitabu chake Maqalatul Islamiyin. Ndugu zangu Waislamu, wako wapi makhawariji hawa na aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinazowasifu masahaba? Wako wapi makhawariji hawa na rawafid na aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinazowaahidi masahaba wa mtume peponi wote? Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Allah Subhanahu wa Ta'ala akithibitisha radhi zake kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote na wale waliotangulia wa mwanzo ambao ni muhajirin na ansar na waliowafuatia hao kwa wema, radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia, waradhu anhu, na wao wamemridhia Allah, wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada. Allah amewaandalia mabustani ambayo hupita mbele yake mito ya maji, hali ya kuwa watakaa milele humo. Huko ndiko kufuzu kukubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akithibitisha pepo kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wako wapi makhawariji hawa na rawafidh na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Ibn Mas'ud, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni watu wa karne yangu masahaba. Khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia masahaba, kisha wanaowafuatia tabi'in. Uthibitisho wa Mtume sallam kwamba hawa ni watu bora baada ya Mtume sallam ni masahaba kwa ubora wa watu wote. Mtume sallam akithibitisha hilo baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwasifu masahaba wa Mtume na kuwaahidi pepo, Mtume sallam akawabashiria wengi katika masahaba kwamba wanakwenda peponi. Wako wapi makhawariji hawa na aya hizi na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ndugu zangu Waislamu, lazima tuwe macho, lazima tujue itikadi za watu hao wapotofu, itikadi za vikundi hivi potofu. Usije ukaambiwa maneno ukaingia katika vikundi hivi bila mwenyewe kujijua wala kujitambua. Lazima kujua itikadi zao, lazima kujua upotofu wao ili tujiepushe nao Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, wallahu a'lam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nimalizie kwa aqwali ulama kuhusu hukumu za hao makhawarij. Maulama wamekhtalifiana, wakatofautiana katika hukumu za hawa makhawarij. Kuna katika maulama wanaowakufurisha makhawarij na kuna katika maulama wanaosema makhawarij si makafiri bali ni fusaq. Al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath يقول: وذهب أكثر أهل الأصول من أهل السنة إلى أن الخوارج فساق. Wengi katika maulama wa usul, katika watu wa sunna, wanasema kwamba makhawarij ni fusaq, si makafiri. Wanasema kwa sababu wanatamka shahada mbili, wanatekeleza nguzo za Uislamu, sala, zaka, siyam, haji. Kwa hiyo hukumu ya Uislamu inapita kwao makhawarij kwamba ni Waislamu lakini ni fusaq. Wanasema kwa nini wameitwa fusaq? Kwa sababu wanawakufurisha Waislamu, kwa sababu wanahalalisha damu za Waislamu, kwa sababu wanahalalisha mali za Waislamu. Wanasema kwamba sio kufar makhawarij, ni fusaq. Al-Imam Az-Zarqani fi sharhihi ala Muwatta li-Imam Malik قال: قال إسماعيل القاضي يرى الإمام مالك استتابة الخوارج. Al-Imam Malik, imamu Dari al-Hijra, anaonelea kwamba makhawarij waamrishe watubie kwa dhambi yao hii kubwa ya kuwakufurisha Waislamu, hususan makhalifa hao wawili na masahaba hao wengine. Al-Imamu Malik anaonelea kwamba hawa makhawarij watalazimishwa watubie, wakitubia vizuri, lakini wasipotubia watauawa. Lazima wauawe, na si kwamba wanauawa kwa ukafiri, wanauawa kwa sababu ni fusaq. Hii ni fatwa ya Imam Malik, imami Dari al-Hijra rahimahullahu ta'ala. Anasema Ismail al-Qadhi, wa hadha qawlu ammati al-fuqaha, hii ni kauli ya maulama wa fiqhi wote wanaosema kwamba makhawarij ni fusakh, wanatakiwa watubie kwanza, wakitubia wanaachwa, wasipotubia wanauawa, lifisqihim, kwa sababu ya ufasiki wao. Hizi ni baadhi ya akwal za maulama wanaosema kwamba ni fusaq, si kufar hawa makhawarij. Kuna kundi jingine la maulama wanaosema kwamba khawarij ni kufar, ni makafiri. Yaqulu Sheikh Taqiyuddin As-Subki rahimahullah, qala wahtajja man yukaffiru al-khawarij bitakfirihim a'lam as-sahaba. Wanatoa hoja wale wanaokufurisha makhawarij kwamba makhawarij wanaokufurisha masahaba, makhawarij wanaokufurisha masahaba. Na hii kuwakufurisha masahaba inakusanya kumkadhibisha Mtume SAW sallam aliyowabashiria pepo masahaba hawa, lakini pia ni kumkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaahidi masahaba hawa pepo. Kwa sababu hii makhawarij ni kufar, kwa sababu wamemkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala katika aya zake na Mtume SAW sallam katika hadithi zake sahiha. Qalu ويؤيد هذا القول الحديث في البخاري عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: Ayyuma rajulin qala li akhihi ya kafir faqad baa bihi ahaduhuma. Mtume anasema mtu yoyote aliyemwambia ndugu yake ewe kafir, anamwambia ndugu yake Muislamu wewe kafir, faqad baa biha ahaduhuma, kalima hilo litamrejea mmoja katika wao. Kama si huyo aliyeambiwa si kafiri ni Muislamu, huyu aliyesema na kumuita mwenzake kafiri, yeye utamrejea yeye ukafiri huo. Ayyuma rajulin qala li akhihi ya kafir faqad baa bihi ahaduhuma. Ndugu zangu Waislamu, lazima tulinde ndimi zetu za kumuita Muislamu ya kafir, kumuita Muislamu ya munafik. Ujue kama si mnafiki yule, unafiki unakurejea wewe uliyemuita mwenzako munafiki, sababu unafiki ni ashaddu min al-kufr. Kwa hiyo lazima tulinde ndimi zetu na kuita wenzetu Waislamu kafiri, wenzetu Waislamu mnafiki, viongozi wanafiki. Mtu alinde ulimi wake, vinginevyo unafiki utamrejea mwenyewe kwa kuwatukana Waislamu, tusi hilo kubwa la kuwatoa katika dini, kuwaleta katika unafiki au ukafiri. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul man thabata islamuhu biyaqin la yuzalu anhu illa biyaqin, mtu ambaye Uislamu wake umethubutu kwa uhakika hautoloi Uislamu wake isipokuwa kwa uhakika. Man thabata islamuhu biyaqin la yuzalu anhu illa biyaqin. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah anasema qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah fi al-Fath anawaelezea makhawarij hukumu yao, anasema qawluhu sallallahu alayhi wasallam yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya in kana al-muradu bihi al-islam fahuwa hujjatun liman yukaffiru al-khawarij. Ikiwa wanatoka katika Uislamu, muradi ni Uislamu dini hapa, basi hii ni hoja kubwa kwa wale wanaokufurisha makhawarij kwamba ni makafiri kwa sababu wametoka katika dini. Yamruquna minad-din kama yamruqu samu minar-ramiya, wanatoka katika dini kama chembe kinavyotoka katika uta wake. Al-Hafidh Ibn Hajar asema hadhihi hujja liman yukaffiru al-khawarij, hii ni hoja nzito ya wanaowakufurisha makhawarij. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni baadhi ya aqwal za maulama wanaowakufurisha makhawarij na pia wale wanaosema makhawarij ni fusaq, lakini ziko kauli nyingi, maulama wametofautiana. Mimi si mtu wa kurajihisha moja katika kauli hizo. Ana talibul ilm bal tuwailibu ilm, mimi ni mwanafunzi mdogo sana, sina haki ya kurajihisha na kuipa nguvu kauli yoyote katika hizo. Mtu asije akanifuata baada salati aljumaa, nani ni kafiri au ni fusaq hawa makhawarij. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر الشرك والمشركين ونكس أعداءهم أعداء الدين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.